Tuko na shida hapa kama Kenya, nataka mtusaidie wa Kenya. Kuna hii kesi ilikuwa huko Kisii. Kesi ya Kisii nadhani nyote mnaikumbuka, katoto kadogo kalikuwa kanaitwa Sagini. Bibi Sagini alitolewa hizi macho. Eh? Imagine macho hizi macho hizi macho. Kisu, nyanyaka akatumia kisu, akadunga, akavuta macho, akadunga kisu pande hii akavuta macho, macho mbili ya mtoto ikang'olewa.
Kwa majina ninaitwa Mary Kemunto, bwana yangu anaitwa Richard Makori. Nyumbani kwangu mahali ninaolewa ni huko Nyakora, ukielekea Nyansake karibu na Nomora. Hapa nyumbani kwetu mahali mtoto alionea hii alipatia hii ajali ni mahali inaitwa Nyakiburoni Mtondo. Huyu mtoto ilikuwa siku ya Jumanne saa ya jioni hivi mtoto akapotea, alikuwa anacheza na watoto wengine. Sasa siku imeingia, wakaanza kumtafuta, imekuwa saa ya usiku. Hawakumpata, wakakuja kumpata saa imekuwa usiku kabisa. Mahali alikuwa anasimama karibu kwa mahindi na macho yake ilikuwa imetolewa. Sasa kutoka hapo ndio nikaitwa kutoka nyumbani kwangu nikamleta hapo hospitali. Hiyo ndio shida tuko nayo, hatujui pia mtoto alikuwa anapata hiyo matatizo.
Macho mtoto kung'olewa, DCI wakachipino, wakashika watu.
Pacifica Nyakerario, an aunt to baby Junior Sagini, was arrested by detectives in Nairobi on Monday. The 60-year-old woman reportedly fled after Sagini was attacked by unknown people and his eyes gouged out at Ikuruma village, Marani sub-county. The suspect appeared before Kisii Senior Resident Magistrate Christine Ongweno, but did not take plea after the prosecution requested for more. The magistrate ordered the accused to be detained at Rioma Police Station until Friday, when the case will be mentioned. Nyakerario was arraigned a day after her son Alex Ochogo was put in defense for similar charges. The magistrate had ordered that Ochogo be detained in police cells for 5 days and he will be was found dumped in a maize farm after his attackers had gouged out his eyes. Baby Sagini is at Kisii Eye Care Hospital where he's recuperating.
Watu wakaenda cell wakashtakiwa. That time tukataka kusaidia Baby Sagini, tukapata hospitali moja huko China, walikuwa mweke bionic eyes akuwa sawa na watoto wale wengine, awe anaona kidogo kidogo.
Former Nairobi Governor Mike Sonko has also offered to pay for Baby Sagini's eye treatment to restore his eyesight. In a post on his social, Sonko said that he had not only done thorough research on the best hospital that could attend to Baby Sagini, but also talked with Kisii County leaders to see to it that the boy gets to Nairobi for checkup. Sonko says he also plans to fly the 3-year-old to South China to get eye implants.
Siasa mingi ikakuja, politicians, story mingi, sijui nini. Tukaambiwa there is a criminal case ongoing na the baby ni witness, tukamwacha.
This story ya this baby in Kisii ambaye macho yake iling'olewa. Nadhani we've been doing mambo ya kusaidia for many years now. We've got so many cases, including Baby Scandy's case, Baby Kyla's case, so many countless cases. And I felt very bad. Jana nimetumana Kisii kutafuta huyu mtoto tuone vile tutaanzana kumsaidia. Tukaambiwa Kisii hayuko, tukaambiwa ameletwa Lang'ata, tukakuja Lang'ata amefichwa fichwa, sijui what is going on. But our intention is to help and we are ready to work with all leaders kusaidiana kwa hii maneno. We have missed two important appointments with Dr. Kishore at the Westlands Lesser Eye Clinic because we wanted this review report going forward.
Tukaacha hiyo maneno, tukaacha kesi iendelee. Now the case ikaendelea vizuri, na we want to thank the judiciary because all the accused persons walikuwa convicted to 30 years imprisonment. As we are speaking, they are in prison. The case is concluded, the case is finished, the file is closed. Sasa juzi there are some doctors from India ambao walikuja hapa Kenya, Lions First Sight Eye Hospital, the biggest eye hospital in Africa. Tukafanya all the doctors They performed a surgery kwa, there's another case tulikaa nayo for 11 years. Baby Scanty Chelagat from Kipsigis Girls. Wakakuja kwa transplant macho ingine kwa huyu msichana successfully.
On that eye, which is to be
In fact, anapewa macho mbili, artificial eyes. Moja temporary one na ingine a magnetic one. And we were very thankful to the doctors. However, these same doctors were the doctors who were supposed to perform the surgery of baby Sagini that time when there was too much politics, when the criminal case was ongoing, when the suspects were arraigned in court, tukasema ni sawa. So we had the baby was placed under witness protection. Tukakubaliana na hiyo yote. Case has been concluded 6 months ago. Suspects are languishing in prison. We thank the judiciary for the good job. Yeah, it was wrong. That is a small baby kumtoa macho mbili na kisu, mtoto mdogo anatolewa macho hivi. Eh? So we don't sympathize with them. Hata wakufe huko jela. God forbid wakufe huko jela. So my case is juzi hawa madaktari walipomaliza surgery ya baby Scanty, because she's an adult now. By the time we were dealing with the case, she was a baby, but now she's an adult. A form 2 student at Kipsigis Girls. Walipofanya surgery successfully, the doctors, a team of 3 doctors from India, they raised the case of baby Sagini.
I have another case from Kisii, a baby called Sagini. Both her eyes were removed.
Is it like this?
I removed completely. They were gougled.
Completely.
They were gougled out.
Like this?
Yes, like this.
Oh.
No, it's just a wound. Even this was removed. Both the eyes were removed.
Is it like this?
Yeah, like this.
Exenterated, partial exenteration.
Yeah. But we can bring him for checkup after her surgery.
Like this, huh?
Yeah. Yeah, completely removed.
If it is like this, we can still do it.
Yeah, okay.
The same way what we are doing for here,
Okay. Okay.
for the both the eyes, but it will know
Both the eyes.
If it is possible, sir, please get the picture without the
without the
Without the
bandage.
bandage.
bandages, okay.
Yeah.
It will be great help actually for us to manage our analysis.
Yeah, because yeah, I'll get the pictures because he used to be taken for dressing. So I'll get. I wanted to bring him, but there was too much politics from the people, the leaders. Yeah, the people had no issues, but the leaders, too much politics.
Oh, really?
Yeah, but now it's good.
Because it has become
Yeah, but now I can bring him.
okay.
Ananiambia, Sonko, go bring that kid, that baby, that child. We want to do a miracle. Advanced technology on the baby. Walikuwa wanataka, unajua the baby sasa hana macho zote mbili. Hakai kama binadamu. Walikuwa wanataka kwanza kumpatia artificial eyes, then they wanted to do some tests. Waone kama watamweka sasa this we call bionic eyes. Kwa new technology zinawekwa na zinasaidia mtoto kipofu, blind kidogo, kuwa ana sense pale ni wapi, hapa ni wapi. So mimi nilishangaa na hii children's home iko South C, inaitwa Mama Ngina Children's Home, iko na Child Welfare Society of Kenya. Yeah? Hapo kuna scandal, scam mbaya sana, mbaya sana. Hebu tuingie kwa ofisi. Huyu dem mnamwona amekaa hapa, huyu ndio mamake Baby Sagini, na ule ni sister. Mbona mtoto analia mami? Amepewa, alipewa chakula lunch na breakfast, na mbona analia? Oh. Okay, enda umchange, enda hapo hapo nitapiga na raise wale wakusaidie.